Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ya waziri alikuwa na kikao kidogo na bondia Hassan Mwakinyo, Promotion and PAFF pamoja na commission ya kusimamia ngumi za kulipwa kwa mustakabali wa ngumi nzima kwa ujumla. Nini ambacho kinaendelea kutokana na hilo pengine?
Sisi mchakato ule ni kama unavyosema umeuona, lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, kweli bondia Hassani alikosea, lakini vile vile alikata rufaa. Kwa hiyo rufaa yake kama unavyojua kwa katika kanuni na taratibu, rufaa yake lazima isikilizwe. Kwa hiyo rufaa yake inasikilizwa. Kwa hiyo kuna kitu kama chochote ambacho kitakachojiri basi tutawatangazia Watanzania. Lakini kikubwa tupo katika kuboresha. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika kuboresha mchezo wa ngumi za kulipwa kupitia Waziri Damas Ndumbaro, anahakikisha kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa unakuwa una tija, unaleta maendeleo, lakini unakuwa ajira kwa vijana. Kwa hiyo serikali kama serikali kupitia sisi commission unaboresha huu mchezo, lakini kuangalia katika kila engo ambazo zitasaidia kuhakikisha mchezo huu unakuwa bora na unakuwa una hamasa na unakuwa ni moja ya kipato kwa vijana ambao watakuwa wamekosa ajira, kuhamasishwa.
Kama nimekusikia vizuri, unasema kwamba Hassan amekata rufaa.
Ni kweli kwa sababu sisi kama commission tulimfungia Hassan Mwakinyo, lakini namna utaratibu wa process kuna rufaa. Kwa hiyo amekata rufaa na rufaa yake imesikilizwa. Kwa chochote ambacho kitakachojiri Watanzania mtapewa habari. Lakini lengo ni sio kukomoana, lengo sio kumkomoa Hassan, sio kumkomoa promoter. Lengo ni kuhakikisha mchezo unakuwa watu wanauheshimu, mabondia, mapromota na kadhalika, lakini mchezo unakuwa una maana, unaleta tija nzuri kwa mashabiki na wapenzi wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Tuzo hizi ni kweli ndio first time, ndio mara yetu ya kwanza tumezindua tuzo za Tanzania Professional Boxing Awards, lakini tuzo hizi sisi TPBRC chini ya uongozi wa Rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Chaurembo Palasa tumelichakata jambo la tuzo, na tuzo hili leo tumelizindua. Lakini sisi kama Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania tuna mdhamini wetu mkuu ambaye ni Chicago, tumeingia nao udhamini wa miaka miwili katika kutudhamini mambo mbalimbali. Lakini katika jambo ambalo tunaliandaa la tuzo, akasema katika hili kwa kuwa na nyinyi ni wadhamini mimi ndo mdhamini wenu, basi nitawasaidia nalo katika mchakato wa tuzo. Kwa hiyo leo tumelitambulisha rasmi kwa waandishi wa habari, kwa Watanzania. Jambo la tuzo litaanza mwezi wa 6, lakini mchakato tuzo itakuwa mwezi wa 6, ila mchakato wake utaanza mwezi wa 3, namna ya kupiga kura nini na nini, watu watakuja wataambiwa. Lakini kwa hizi tuzo zitakuwa ni kila msimu, kila mwaka zitakuwepo. Lengo la hizi tuzo kwa sababu kuhamasisha mabondia, lakini katika tuzo hizi tutaangalia mechi mbalimbali. Tumepokea maoni kwa sababu leo tulikuwa jambo la kulitambulisha, lakini vile vile kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, namna ya kuendesha tuzo, uboraji wake, yani utakuwaje na kadhalika. Tumepata maoni kwa wadau mbalimbali, kuna baadhi ya vipengele tutaviongeza, kuna vingine tutavipunguza, kwa sababu ndio mwanzo wa tuzo zetu. Kwa hiyo inawezekana kwa kuna mapungufu madogo, lakini huko siku hadi siku tutazidi kuboresha. Mwanzo ni mgumu, lakini kadri unapokuwa umezoea mambo yanakuwa mazuri. Kwa niaba ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, mimi Katibu Mkuu George Silasi ni waombe wa Tanzania wenye makampuni wadhamini mchakato huu wa tuzo, watuje kutusaidia kuhakikisha tuzo hizi zinakuwa bora, zinakuwa nzuri katika kifani. Na tuliamini sana na tunaomba sana katika tuzo hizi mgeni rasmi awe mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, anafanya kazi, tunajua anafanya kazi kubwa sana, kazi ngumu ya kulitumikia taifa hili la Tanzania. Mungu amemchagua kuhakikisha anatutumikia sisi wa Tanzania wenzake, na sisi tunamuunga mkono mama yetu. Lakini katika hili tunamuomba Mama Samia Suluhu awepo naye mmoja wa kuja kuangalia vijana wake wa Tanzania, vijana wake mabondia wanavyohakikisha mchezo huu wa ngumi zinapokuwa ngumi za kulipwa zinakuwa nzuri, kwa sababu ngumi ni ajira. Mabondia wanafanya huu mchezo kuona kama ni sehemu yao ya ajira yao. Kwa wingi kubwa la vijana wasiokuwa na ajira watakuwa limepungua, na tutamsaidia kazi kubwa sana mama yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya commission ni waombe wa Tanzania mkae tayari kuhakikisha kwamba hizi tuzo tutakuja kuzitangaza ndani ya miezi mitatu ijayo, tutazitangaza. Tumesema mchakato unaanza mwezi wa 3, tuzo yenyewe ni mwezi wa 6. Kwa kuna namna jinsi ya kupiga kula, tupo katika preparation. Nafikiri tutakuja kutangaza kila kitu. Leo tumezitaja tuzo kwa uchache. Tuzo bondia bora wa mwaka wa kiume, bondia bora wa mwaka wa kike, pambano zuri la mwaka, bondia bora chipukizi wa ngumi na makundi ya kuhamasisha mchezo wa ngumi za kulipwa bora wa mwaka.
Lakini vile vile mwandishi wa habari anayefanya makala ya ngumi za kulipwa bora wa mwaka. Lakini vile vile tuna knockout bora ya mwaka. Lakini vile vile tuna international fight bora ya mwaka, pambano la kimataifa bora la mwaka. Kwa hiyo tuzo zipo nyingi sana tumezitaja, lakini leo tumetaja kwa uchache. Baadaye michakato tunazidi kuendelea, nafikiri tutahitaja kwa tutakuja sasa tutatangaza sasa officially kwamba kuna 1, 2, 3 kinatakiwa kifanyike.
Mna mategemeo gani kwa mwaka huu 2024 kwa ukimalizika huu 2023 kuelekea katika msimu wa tuzo?
Matarajio yetu kwanza kuhakikisha kwamba sisi kila mwaka mchezo wetu wa ngumi tuna ublandi, tuna ublandi kwa aina yake. Moja ya tumeona kwamba mwaka ambao tunaingia mwaka 2024, Mungu akitupa uzima, tunahakikisha kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa basi unakuwa na matarajio yake. Kwa mfano mwaka 2024 tunaingia, lakini tunakuta na tukio bora, kwa sababu tuzo hizi tumeziita kubwa kuliko. Kwa 2024 watu wanaingia wanaona kwamba kuna kubwa kuliko wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Lakini sisi kama commission kazi yetu kuhakikisha huu mchezo tunauboresha kila siku, kwa sababu ili uweze kufanikiwa lazima uangalie watu wengine waliofanikiwa. Sisi tunaangalia mataifa mengine waliofanikiwa kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa, lakini sisi kama commission ya Tanzania tuzo hizi ndio mara yetu ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati kuwepo, sababu hata nchi nyingine sidhani kama walishawahi kufanya tuzo za ngumi za kulipwa, labda zinafanyika huko madunia mengine, lakini kwa Afrika Mashariki na Kati nafikiri ndo na bila shaka ndio mara yetu, ndio mara ya kwanza kufanyika hizi tuzo ambazo zitafanyika Tanzania. Ina maana sisi hata sisi kupitia Tanzania watatuiga, kwa nchi nyingine wanaweza wakatuiga. Na kuiga sio jambo baya, ni jambo zuri, kwa sababu unapoiga maana yake unaboresha vitu ambavyo wewe hauna, unaboresha ambavyo
La mwisho kabisa, tumeona jana, ili kwa namna moja ama nyingine ni kutoa kwenye tuzo, tumeona jana BMT wakitoa taarifa ya kufanya kikao kati yenu na mabondia Hassan Mwakinyo pamoja na promotion ya PAF. Nini ambacho kinaendelea pengine kwa mchakato mzima mara baada ya kumfungia mwaka mmoja, na ya waziri alikuwa na kikao kidogo na bondia Hassan Mwakinyo, promotion ya PAF pamoja na commission ya kusimamia ngumi za kulipwa kwa mustakabali wa ngumi nzima kwa ujumla. Nini ambacho kinaendelea kutokana na hilo pengine?
Sisi mchakato ule ni kama unavyosema umeuona, lakini sisi kama commission ya ngumi za kulipwa Tanzania, kweli bondia Hassani alikosea, lakini vile vile alikata rufaa. Kwa hiyo rufaa yake kama unavyojua kwa katika kanuni na taratibu, rufaa yake lazima isikilizwe. Kwa hiyo rufaa yake inasikilizwa. Kwa hiyo kuna kitu kama chochote ambacho kitakachojiri basi tutawatangazia Watanzania. Lakini kikubwa tupo katika kuboresha. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika kuboresha mchezo wa ngumi za kulipwa kupitia Waziri Damas Ndumbaro, anahakikisha kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa unakuwa una tija, unaleta maendeleo, lakini unakuwa ajira kwa vijana. Kwa hiyo serikali kama serikali kupitia sisi commission unaboresha huu mchezo, lakini kuangalia katika kila engo ambazo zitasaidia kuhakikisha mchezo huu unakuwa bora na unakuwa una hamasa na unakuwa ni moja ya kipato kwa vijana ambao watakuwa wamekosa ajira, kuhamasishwa.
Kama nimekusikia vizuri, nasema kwamba Hassan amekata rufaa.
Ni kweli kwa sababu sisi kama commission tulimfungia Hassan Mwakinyo, lakini namna utaratibu wa process kuna rufaa. Kwa hiyo amekata rufaa na rufaa yake imesikilizwa. Kwa chochote ambacho kitakachojiri Watanzania mtapewa habari, lakini lengo ni sio kukomoana, lengo sio kumkomoa Hassan, sio kumkomoa promoter. Lengo ni kuhakikisha mchezo unakuwa watu wanauheshimu, mabondia, mapromota na kadhalika, lakini mchezo unakuwa una maana, unaleta tija nzuri kwa mashabiki na
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.